Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Baada ya msanii Justin Bieber mwezi Septemba mwaka 2022 kutangaza kuicancel tour yake ya Justice World Tour kutokana na matatizo ya kiafya, afya ya akili, lakini pia afya yake ya mwili, imetangazwa hii leo rasmi ya kuwa Justin Bieber ameamua kuicancel mazima tour hiyo, yani kuwa haitakuwa na mwendelezo katika maeneo ambayo yalikuwa yamesalia kwa yeye kuweza kuhusu, na maeneo tajwa ni UK, France, Poland, Australia, New Zealand, Denmark pamoja na Czech Republic. Hayo ndio maeneo ambayo Justice World Tour msanii Justin Bieber ilikuwa imesalia kuweza kuhusu, na hii imefuatia kutokana na matatizo ya kiafya ambayo bado yanamwandama katika nyakati za sasa kuhusiana na afya ya akili lakini pia mwili wake. Kupitia kwenye akaunti ya Justice Tour Updates kupitia Twitter, walitangaza rasmi kuwa Justin Bieber has officially cancelled the remaining dates of his Justice World Tour. Check in with your point of purchase for refund for your show date. Yani kuwa tour hii lichokuwa imekuwa cancelled, so kutokana na kuwa tayari kwenye maeneo husika mashabiki tayari walikuwa wamekwisha kununua tickets, basi watarejeshewa fedha zao. Huu ni mfululizo wa msanii Justin Bieber kuweza kucancel ama kutokufanya kabisa tour kutokana na matatizo mbalimbali. Mwaka 2020 alipoiachia albamu yake ya Changes, alitangaza ujio wa tour ya Changes World Tour, lakini kutokana na tatizo la virusi vya corona ikashindikana, na kisha mwaka 2021 alipoachia Justice album, mwishoni mwa mwaka 2022 akatangaza kupumzika kwa muda kutokana na matatizo ya kiafya ya akili pamoja na mwili, na hilo lilichochea zaidi na kupooza mwili hasa upande wa uso, upande wake mmoja. Lakini kwa sasa hali imekuwa tete na kuchukua maamuzi haya ya kutokuendelea kabisa na tour hiyo. Hiki ndicho ambacho kimemkuta kwa sasa Justin Bieber. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.